Ulanguzi wa watoto ni kosa chini ya sheria ya kimataifa na chini ya sheria za taifa. Hapa nchini visa vya ulanguzi wa watoto vimekuwa vikifanywa kwa usiri mno, huku kina mama wajawazito wakiwapoteza watoto wao kila mara wanapotembelea hospitali kadhaa za humu nchini kujifungua. Mwaka wa 2006 nilijaribu kufuatilia matukio haya ya watoto kuibiwa yanayodaiwa kutekelezwa na madaktari wanaowauza watoto hao kwa watu wasiojulikana, lakini sikufaulu. Miaka 4 baadaye, mwezi uliopita, mama mmoja alitujia na kutuelezea masaibu aliyopitia mikononi mwa madaktari katika hospitali moja mashuhuri hapa nchini, baada ya madaktari hao kudaiwa kumbadilishia mtoto na kuuza mtoto wake aliyekuwa mzima wa afya.
Mwanamke ametumia jina yangu, wamekula 3 million.
Mama huyu alipeleka kesi yake katika afisi zote za serikali, ikiwemo hata ya mkuu wa sheria. Alipakwa siagi na kufukuzwa bila ya kupewa jibu lolote. Hatimaye alifika kwetu, nasi bila kupoteza wakati tulitaka kujua kama kweli Kenya imeingia katika orodha ya mataifa yanayowauza watoto wao kama mifugo. Katika uchunguzi wetu, majina kadhaa ya hospitali zinazouza watoto yalichipuka. Bila kupoteza wakati, tulianza operesheni ya kutaka kukutana na wezi hao wa watoto, na hapa tulimtumia mama huyu kama chambo chetu cha kutukutanisha na watu hao. Kwanza kabisa tulipanga ngoma na kumchukua dada huyu ambaye atajifanya mteja wa kununua mtoto. Kisha baadaye tulifululiza hadi maeneo ya Westland, mahala ambapo ilikuwa tukutane na wauzaji watoto hao kwa majadiliano zaidi.
Mary, what you just say ni hivyo tu, you have been married for 3 years, una mtoto na mzee ana shida, mama ya mtoto, mama ya mzee ndiye ana tabu sana.
Saa 5 juu ya alama tulifika maeneo hayo na kuweka mtego wetu wa kwanza, huku sisi tukiwasubiri ndani ya gari. Baada ya saa 1 hivi, mama tuliyemtarajia hakutokea. Alichelewa kiasi cha kuwalazimisha wao kupiga simu.
Eh? Ainuka town. Cha town chauni.
Ikafuatiwa na simu ya pili.
Alo town wa. Town chauni. Mwambia niache kidogo.
Oh. Anakuja.
Si ananiambia tuende niende town.
Anakwambia uende town? Eh?
Sasa nimemuuliza town ni wapi, ananiambia ngoja kidogo.
Oh.
Hatimaye simu ya tatu na ya mwisho.
Alo town bana ngumaitu inene wetu. Aiwambia muka town ba town ti nene. Najiwe data kana tikati uni.
Anasema
Ati ameshikana na kazi ningoje kidogo.
Na kazi. Nitakuja.
Tungoje. Niko mtu anatuuza ofisini tena.
Ngoma yetu ilitibuka, na kwa vile subra huvuta heri, tuliagana kukutana tena siku ya pili katikati mwa jiji la Nairobi. Siku ya pili, Mama Jane Syombua Kivua mwenye umri wa miaka zaidi ya 50 na ambaye ukikutana naye utadhani usalama salimin, aliwasili. Baada ya gumzo alianza kububujikwa na maneno.
Nafasi.
Kitu iko hata kutaka kuku inatembea inakuanga.
Eh?
Nimeshapatia wengi.
Okay.
Lakini huyu mama anatakanga ngapi? 60.
Nataka 6 na 60 na hospitali
Huko hospitali watakwambia kile wanataka.
Eh?
Wewe utatafutiwa mtoto anakaa kama wewe ama bwana yako.
Gari utawachia.
Nikuje na picha.
Ukuje na picha.
Nasi tulichukua fursa ya kuwamulika kwa mbali. Hatimaye walielewana kukutana siku ifuatayo kwa biashara kamili. Siku ya tatu tulianza siku yetu kwa kunukuu nambari za pesa tutakazozitumia kununulia mtoto kabla ya kupiga kambi katika maeneo haya ya kuegesha magari na kumsubiri Mama Syombua. Lakini kabla ya zoezi lenyewe,
Hii 6 nimeweka juu ni ile umeambiwa utampatia, si ndio? Alafu hii utampatia. Then ukifika kule, si ndio utawaambia pesa nimeacha kwa gari, twende na mtoto kama nachukua pesa. Sawa?
So hii ya first ndio nitalipa. Hii ya pili.
6000 ya mama, hii nimekunja hivi ya pili utakaa tu nayo, lakini ukienda kuchagua mtoto huko ndani uone mtoto useme twende na kupa pesa iko kwa gari, nimesahau kwa gari. Alafu ndio nini unaweza tukifika nje unaweza wapatia tukiona ndio waende mbali sasa tutawachukua tu.
nilimpa dada wetu takriban shilingi 30,000 hivi za kununua mtoto iwapo walengwa wetu watakuja naye. Baada ya dakika kama 20 hivi, Mama Syombua aliwasili na bila kupoteza wakati alianza kupaka dada yetu marashi.
Sasa mpaka saa 8. Mpaka saa 8.
Ni nini haiko sasa? Ni nini hawana?
Ngojea, nataka kukupatia kitu ukumbukange mimi maishani. Daktari mwingine.
Rafiki yako?
Okay. Ndio nimemuuliza, kanituma mahali, mahali ndio nangojea.
Hatimaye Mama Syombua aliondoka huku akimtaka dada wetu azidi kusubiri hadi pale atakaporudi mwendo wa saa 8 za mchana.
Amesema nini?
Sasa anasema hiyo deal itakuwa within town. Anasema huyo mtoi anatafuta tu kutao amezaliwa saa hii ama almost. Alafu daktari ndiye atanipea huyo mtoi within tao.
I think ni wajanja kuna mtoto mahali.
Wako na mtoto mahali huku tao.
Huku muda ukizidi kuyoyoma, ilibidi tustahimili joto kali na kusubiri bila ya kuvunjika moyo.
Ni jambo la kustaajabisha na vile vile la kupasua moyo, hususan unapoambiwa kwamba mtoto uliyejifungua katika hospitali si wako tena, kwani amefariki. Na ukweli wa mambo ni kwamba hajafariki, bali ameibiwa na kuuzwa nje na madaktari wafisadi wasiopenda maendeleo. Kwa muda wa nusu saa tumekaa tukimsubiri mama wa kwanza aliyetuarifu ya kwamba atakutana na daktari atakayekuja kutuuzia mtoto huyo. Sisi tutazidi kukaa mkao wa taiyatu tukisubiri hadi hapo mwendo wa saa 8 kamili ambapo biashara itatekelezwa.
Tulikaa hapo hadi mwendo wa saa 11 za jioni. Je, tulifaulu kumnunua mtoto? Kwa ngoma kamili usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi Mohamed Ali hapo kesho katika sehemu ya pili na ya mwisho ya makala haya Wizi wa Ghulamu, nikupashe mengi zaidi.
The doctor is inside. The doctor is inside. The doctor is inside.
Mohamed Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN Leo.